Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين، وخاصة منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Ndugu zangu katika iman, tumekusanyika katika msikiti huu wa Mwenye Mkuu hapa Magomeni Mapipa katika jiji la Dar es Salaam. Lengo kubwa kwa siku ya leo ambayo ni siku ya darasa letu, tupo katika mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab katika historia una matukio mengi sana ambayo ni yote ni ya kihistoria, si pahala pake hapa, lakini itatokea siku insha Allah tutakuja tutaeleza haya matukio. Katika moja ya matukio ambayo hayasahauliki ni tukio la Ghazwat Tabuk mwaka wa 9 wa Hijra, wakati serikali ya Warum ama wazungu ambao walikuwa wanatawala Sham na eneo la Tabuk walikuwa wamepanga mkakati kuja kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam wakishirikiana na baadhi ya makabila. Mtume akapata taarifa kupitia vyombo vyake vya usalama, akaamua kujipanga vizuri, akaandaa jeshi la watu 30,000. Lazima watembee kutoka Tabuk, kutoka Madina mpaka kwenda Tabuk. Madina Tabuk kilomita 778. Wanakwenda namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akabidi awahamasishe watu kuhusu pepo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwaka ule Madina ilikuwa ni mwaka wa ukame sana, mitende ilikuwa haijaotesha vizuri, mazao ni tabu, mifuko ya watu ilikuwa imekauka sana. Ikalazimika Mtume awahamasishe watu kutoa sadaka ili kuandaa jeshi. Wakajitokeza watu wenye hela zao, Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wakajitokeza wakina Saad ibn Abi Waqqas, Zubair ibn al-Awwam, Talha ibn Ubaidillah. Hawa ndio wataja ni matajiri ambao kwa sasa hivi wangelikuwepo tungelikuwa tunaorodhesha katika matajiri wa dunia. Ni watu walikuwa na hela, lakini mali yao wakawa wamempa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kilichotukusanya leo hapa, tunakumbuka moja ya matukio ambayo ni sababu ya kuliwazwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ameanza katika wakati mgumu sana katika kufikisha da'wa. Ametukanwa, amedhalilishwa, amesingiziwa sifa zisizokuwa zake, amepewa majina yasiyokuwa yake. Lakini yote hayo ilikuwa ni kwa sababu walikuwa hawaitaki la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mpaka leo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah haitakiwi duniani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa amepangiwa safari na Allah subhanahu wa ta'ala, safari ambayo imetajwa katika sura ya 17, Suratul Isra. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ukirejea tafsiri ya Imam Qurtubi Al-Jami' li Ahkam al-Quran, unarejea tafsiri ya Imam Suyuti Durr al-Manthur, unarejea tafsiri ya Abu Jaafar At-Tabari, unarejea na tafsiri ya Imam Alusi Ruhul Maani, tafsiri vile vile ya Maraghi ya Ahmad Mustafa al-Maraghi rahimahumullah, wote mabwana wakubwa, tafsiri karibuni sita hizi saba, kwamba sura hii imeteremkia Makka. Allah anasema subhana alladhi asra biabdihi, ametakasika muumba ambaye amempeleka mja wake safari ya usiku usiku, min almasjid alharam, kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka, ndipo safari ilipoanzia pale Makka, ila almasjid alaqsa, mpaka akapelekwa katika Masjid al-Aqsa, msikiti wa mbali unaitwa Aqsa kwa sababu libu'diha au libu'dihi, kwa sababu msikiti wa Aqsa uko mbali. Alladhi barakna hawlahu, ambao Masjid Aqsa ardhi yake barakna hawlahu. Qala ba'd almufassirin, baadhi ya wanachuoni wanasema lianna akthara alanbiya bu'ithu min hunaka wa dufinu hunaka, sababu mitume waliokuwa wengi wamepewa utume kutoka katika ardhi ya Aqsa na eneo la Aqsa, na wengi wao wamezikwa kule. Alladhi barakna haula ni ardhi ambayo ina baraka, kwa sababu mitume wote takriban wametoka pale na wamezikwa pale. Baadhi ya mufassiri wanasema barakna haula ni ardhi ambayo tumeibarikia kutokana na rutuba iliyopo katika ardhul muqaddas. Kwa yoyote ambaye anakwenda Aqsa, kama umefika Jordan, umefika na Palestina, ni ardhi yenye rutuba. Ninayehadithia ni mimi, na hadithia kitu ambacho nimekwenda nimefika siku tatu. Ya ibn al-kirami ala tadnu fatubsira ma qad haddathuka fama ra'in kaman sami'a. Ewe kijana, hebu sogea hapa ili uyaone yale waliokusimulia. Aliyeona hawezi kuwa sawasawa na aliyesimuliwa. Sasa sisi tumesomeshwa na mashekhe wetu tokea Mwamgongo, Shekhe Yusuf Ntoranya rahimahullah kanifundisha pale darasa la ibtidai, kaenda Ghazali kwa Shekhe Umar Himidi Mkunda, Shekh Thabit, Shekh Khalfani Kiumbe Kabondo pale rahimahumullah. Tukaondoka hapo kaja Haramain. Haramain tukawakuta Sheikh Abbas Mustafa Makbul, Nasiruddin, Sheikh Suleiman Hasbur Rasul, Sheikh Ishaq ambaye mwaka jana amefia Johannesburg rahimahullah. Baada ya hapo Mahadi Kisauni, kote huko tunasimuliwa na kusoma hizi habari za Aqsa, Isra wal Miraj. Kisauni miaka 4, Sirajur Rahman an-Nadwi al-Qadhi rahimahullah, Sheikh Ilmi, Sheikh Muhammad Ali, Sheikh Muhammad Said, Sheikh Kale. Baada ya pale ndio kwenda Jamia Islamia, chuo kikuu Madina mwaka 91, 92, 95 nikarudi. Huku kote tumekuwa tumesimuliwa, tumesomeshwa na hao mashekhe ndio wataja. Takriban hao ndio mashekhe ndio wataja wote, 99% wote wameshakwenda akhera rahimahumullah. Baada ya hapo 2019 mimi nimekwenda Aqsa mwezi kama huu na siku kama ya leo, siku ya tarehe 26 kuamkia 27, siku ile ya Isra wal Miraji, mimi niko Palestina na nipo katika Masjidul Aqsa. Tumeingia majira ya salatul maghrib, lakini tulipata visa kupitia ubalozi wa Israeli. Tumepata visa, lakini visa ambazo hazipigwi kwenye pasipoti. Wenyewe wana system yao wanaijua. Dar es Salaam Jordan, Dar es Salaam Istanbul, Istanbul Jordan. Istanbul tulipumzika tu masaa mawili matatu, tukaenda Jordan. Jordan tukakaa siku tatu kwa ajili ya kutembelea maeneo ya historia. Tukafika Ashabul Kahfi, alhamdulillah.
Tukayaona yale yaliyosimuliwa na Quran, sura ya 18, Suratul Kahfi. Tukaenda katika mji wa Mu'ta walikozikwa masahaba watatu, Abdullah ibn Rawaha, Jaafar ibn Abi Talib na Zaid ibn Harith radhiyallahu anhu, wamezikwa kule katika vita ya Mu'ta. Tukatoka hapo ndiyo tukaja Falastini. Tunaingia katika geti la Falastini ili uingie ndani ya msikiti wa Aqsa, umezungushwa na ukuta. Tulipofika pale tukaonyesha, tukawa na mwenyeji wetu akamwambia hapa lazima muonyeshe pasipoti na visa. Kila mmoja, tulikuwa watu 12 kupitia taasisi M2 Travel ambao ofisi iko pale City Mall, ambao mimi ndio shekhe wao. Tukawa tumeonyesha where you come from, si wapi, wengine wanazungumza Kiarabu, min aina anta, min Tanzania. Mmoja katika wale askari wa Kisraeli anaifahamu Zanzibar, shawahi kuja, lakini nilibaki najiuliza kulikoni, alikujaje? Wakati mwingine unaweza ukajiuliza mambo mengi yatakusumbua, yaache. Tukatoka hapo tukapelekwa moja kwa moja kwenda kuonyeshwa pahala ambapo Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alipomfunga Buraku. Tukapaona na ile sehemu, ndugu zangu, mitume waliotangulia, Buraq ni mnyama waliyekuwa wakimtumia miaka hiyo. Ile sehemu kuna kama kuna kijimkufu hivi, kijichuma, watu wengi wanakwenda pale, kila mtu anapenda apaguse pale. Ndipo Rasulullah alipomfunga Buraq. Kwa lugha nyepesi tunasema ni parking. Maka ameondoka na Buraq kutoka Maka mpaka kuja Madina. Samahani, kutoka Maka mpaka kuja Falastini. Tupotoka pale tukaja tukaonyeshwa pahala ambapo Rasulullah aliwakuta mitume akawasalisha. Riwaya ya kwanza inasema Jibril ndiye aliyeadhini, akawa anatafutwa wa kuwaswalisha ni nani, akaambiwa wewe Muhammad ndiyo utawaswalisha hawa, akawaswalisha pale. Ile sehemu ndugu zangu ambapo mtume alipowaswalisha wale mitume, ile sehemu kuna kijimimbar kidogo sana, kijimihrab kidogo sana, na pale ndani serikali ya Israeli wameweka kuna kijimswala pale ndani, kwa sababu kwanza kwa wao ni sehemu ya uchumi, wanapata hela nyingi sana za utalii sana. Ni sisi tu ndio hatuendi. Lakini nikwambieni kitu Waislamu wenzangu, hamwezi kuamini, lakini hili lazima mlikubali. Aqsa kwa siku tatu nilizokaa pale, swala tano, nadra kuwaona Waafrika Waislamu wamekwenda pale katika utalii kuiangalia yale maeneo. Na ndio hiyo hiyo nilikwenda kuikuta Petra, Jordan, moja katika maajabu ya dunia. Kuna mji unaitwa Petra ambao upo nje ya mji wa Amman kama kilomita 90, ambako utakwenda ndiko kizazi cha Ismail ibn Ibrahim alayhi salam kilichohamia kule. Ni nyumba ambazo za kifahari milimani. Unakwenda kukuta wamechonga tiles, unaona kama vile vijitiles mani pale vile vya njano njano, milima wamechonga wale jamaa miaka iliyopita, walikuwa ni watu wenye afya. Sasa tumefika pale Palestine, baada ya kutoka kufika hapa tukapelekwa pahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo aliposimama na Jibril, wakawa wanaanza safari ya kwenda mbinguni. Sasa ni sehemu ya juu kama hivi, ni sehemu ya jiwe kubwa, ni rangi inafanana kama rangi kama hii, lile jiwe hapa ndipo ambapo Jibril alayhi salam na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walisimama pale, wakaanza safari ya kwenda mbingu ya kwanza, ili waende kule ambako Rasulullah alikokuwa ameitwa. Ile sehemu tumekwenda siku moja usiku, tukarudi tena siku ya pili wakati wa saa 3 asubuhi. Wameweka njia mbili, kuna njia ya kuendea chini na njia ya kupandia. Ile sehemu ambapo nyinyi mnaona kwenye picha kuna lile kuba linaonekana Masjidul Aqsa. Lile kuba sio masjidi yenyewe ya Aqsa, hapana. Pale ndipo Rasulullah alipotaka kurukia, Aqsa yenyewe iko mbele msikiti, ni kama hapa alipotaka kuruka Rasulullah na alipowasalisha mitume ni kama hapa kwenye mihrab, halafu na Masjid Aqsa iko kama pale mbele ya ukuta wa msikiti. Ile sehemu imetunzwa. Sasa lile jiwe lilinyanyuka wakati Rasulullah na Jibril wanaanza safari, likang'oka kutoka chini. Lile jiwe lilipong'oka, lilipofika saizi kama hapa kwenye pale, bado linakuja. Wanasema ulama wakasema, farakazahu Jibrilu biqadamihi, Jibril akalipiga kwa unyayo wake, akaliambia innaka lam tuda, we hujaalikwa huko, baki. Jiwe chini halikurudi, limeganda mpaka leo, limekaa kama ukuta. Chini imebakia kama sehemu ya musalla, sehemu ambapo watu wanasalia, na imewekwa kamba, wanamume wanasali mbele, wanawake wanasali nyuma. Na kuna kati kuna jaa kule, walichokifanya wameweka ngazi, wanaoshuka wana njia yao na wanaomaliza, kwa sababu hamruhusiwi kuingia kule mpaka wale wamalize. Sasa watu wanasema kama Jibril na Rasulullah hapa ndipo walipoanzia safari ya kwenda mbinguni. Hii sehemu sio ya kawaida. Watu wanapiga rakaa zao hapo, wanalegeza vyuma, wanaomba mambo yao. Sisi tulikwenda wakati wa duha, majira saa 3, saa 3, saa 4 usiku ule ule wa Aqsa wa Isra pale Masjidul Aqsa, spika zote zilikuwa zinatoa kwa nje, kwa sababu ndiyo siku ambayo mashekhe wanatoa mihadhara kuhusu Isra wal Miraj. Wanaambieni ukweli, mimi nimekwenda nimeona siku ile inafanywa mihadhara mbalimbali, hakuna bunduki niliyoiona kupigwa na askari wa Kiisraeli wala kufanyika vurugu yoyote. Ndugu zangu, tuwe na tabia moja, hata kama mtu humpendi, unamchukia, akifanya jambo la ukweli, basi ridhia kwamba akafanya ukweli. Huo ndio uadilifu. Sawa? Mtu humpendi, humpendi kabisa, lakini ana jambo la kheri amelifanya, sifia ile kheri au sifia lile jambo zuri. Tumekaa pale, tukifikia katika hoteli moja, tulipofikia sisi hotelini kwetu ni kama hapa kutoka shule ya Nuru Islamic, na Aqsa iko hapa kama hapa. Kila siku salatul fajr tunakwenda, hatuulizwi na mtu, kwenda na kurudi, salatul isha, salatul asr, salatul dhuhur, salatul maghrib, mpaka Ijumaa ya mwisho tumeswali pale Aqsa. Ijumaa ya mwisho ndio tulikuwa tunamaliza pale, tukimaliza alafu tunakwenda zetu Uturuki kwa ajili ya kwenda kupaona pahala ambapo inasemekana kuna nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumekwenda kuikuta abaya au hijabu ya Mama Fatima radhiallahu anha, tumekwenda kuikuta upanga wa Mus'ab bin Umair, upanga wa Ammar bin Yasir, tumekwenda kukuta viatu alivyokuwa akivaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, viatu vya kawaida Waarabu wanaita shipship, Kiswahili inaitwa yebo yebo, tumekwenda kuzikuta. Lakini swali nilikuwa najiuliza, na nywele zipo kwenye kijichupa, nikawa najiuliza nywele hizi ni kweli za Mtume? Kama za Mtume wamezipata wapi? Lakini kila kitu kipo pale kwa maandishi, Kiingereza, Kiarabu, Kiingereza, Kiarabu nadhani na Kifaransa. Yaani ni sehemu kubwa sana ile museum ni kubwa, ni karibu msikiti huu, mnatembea mnaangalia, na kuna maelezo mle ndani yameandikwa pale. Sasa tukatoka hapa kwenda kupangalia nyumbani kwa Abu Ayyub al-Ansari alipokuwa anakaa, ambapo ndipo umejengwa msikiti wa Abu Ayyub al-Ansari, sahaba wa kwanza, Muislamu wa kwanza kumpa Mtume, wa pili kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumba ya kuishi. Sasa ule usiku wa Aqsa mimi nipo pale, na ile siku Rasulullah ndiye alikuwa anakwenda Miraj, anakwenda mbinguni. Sasa sisi tuko pale pale, tulikubaliana kwamba jamani, hatuondoki hapa, tubakie hapa hapa usiku mzima. Tumeyaona. Tukaenda ambapo amezaliwa Mama Mariam, mama yake Isa alayhi salam. Wakati tunaingia msikitini wa Aqsa jioni, siku ile ya Isra, meingia jioni, ilikuwa ni kipindi cha baridi sana.
Upande wa kushotoni mwa kibla alikuwepo mtu mzima kama huyu, kama babangu hivi. Alivyotuona tulikuwa Waafrika watupu. Waafrika katika ile trip tulikuwa wawili, waliosalia wote ni Waarabu na Wahindi. Twende tukamsalimia, nikamwambia salamu alaikum, ambia wa alaikum salam. Akaniuliza takalamu arabi, nazungumza Kiarabu? Nikamwambia naam. Min waina antum, mmetokea wapi? Tukamwambia min Tanzania, min Dar es Salaam. Akaambia Dar es Salaam Tanzania? Akaambia naam. Julius Nyerere. Akamtaja mzee Nyerere. Nikamuuliza kaifa arifta Nyerere? Akaambia hadha awwal rais fi qarati Afriqiya alladhi a'ta falastiniyin manzilan yaskununa fi Dar es Salaam. Huyu ni rais wa kwanza Afrika kuwapa Wapalestina nyumba ya kuishi, ipo pale kwenye ubalozi wao. Pamoja na kuwa si Muislamu, lakini anakumbuka wema. Kukumbuka wema mtu aliyokufanyia ni sahihi, sio sahihi? Hiyo ndio sahihi, ndivyo inavyotakiwa. Kwanza kumuuliza swali. Sasa wakati yule mzee yupo pale, alikuwa kwenye koti kubwa, maanake baridi, yupo pale, pembeni kuna kijichumba kidogo kama hivi. Nikamuuliza, leshi nas ijtamau fi hadha almakan zai mihrab, mbona watu wamekusanyika hapa? Akaambia, ya waladi, sikiliza mwanangu, hadha huwa mihrabu Zakaria, hapa ndiyo mihrabu ya Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Hapa nilikuwa naye mwenzangu akasema, bana, kama hapa aliswalia Mtume Zakaria, tupige rakaa hapo, tulegeze vyuma, sio pahala pa kawaida. Tukapiga rakaa, tukakauka pale pale mwanangu, mpaka salatu lisha, tuko pale pale katika mihrabu Zakaria. Dogo hilo, dogo hilo, sio dogo. Sasa baada ya hapo tukawa tumeondoka. Sasa Isra ni nini ndugu zangu? Nini maana ya Isra? Wanasema al-Isra'u fi lugha, neno Isra katika lugha ya Kiarabu min asra, linatokana na fi'il asra, amekwenda. Asra nini katika Kiarabu? Wa huwa sairu laila, ni mtu ambaye anayetembea usiku. Asra fulan min Dar es Salaam ila Mwanza, yani dhahaba laila, amekwenda usiku. Hiyo ndio maana ya Isra katika lugha ya Kiarabu. Wa dhahaba jumhuru lughawiyin, wanachuoni wa lugha ya Kiarabu wanasema ala anna sara fi'lu sara wa asra, asra wa sara wahidun, yote ni maana moja. Wa yara alba'du, baadhi wanachuoni wa lugha wanasema anna asra, kwamba hakika fi'lu asra man sara fi awwali llail, ni yule anayeanza safari mwanzoni mwa usiku. Hivi mwanzo wa usiku ni magharibi au ni ishai? Magharibi ndio mwanzo wa usiku. Kwa ina maana mtu ambaye anaanza safari muda huu kuelekea Mwanza, tunasema sara fulanun ila Mwanza, yani dhahaba ila Mwanza laila. Haya, wa fil istilah, katika istilahi ya wanachuoni wanasema, ili kwa maana ya kilugha wasema yuqsadu bihi, linamaanisha neno Isra huwa dhahabu bin nabii sallallahu alayhi wasallam, ni mtume kusafiri ala dabatin, juu ya mnyama tusamma alburaqu, mnyama huyu anaitwa buraq, na sio yule buraku ambaye mabango yanauzwa Kariakoo. Buraku anawanja, ana lipstick. Amjaziona zile picha? Naam, hule ni uhuni. Halafu huku nyuma chogo limejaa la buraku la haria. Wanamaanisha nini? Wanamaanisha kwamba mtume alikuwa akipenda sana. Huu ni uhuni. Picha zile Waislamu sikulazimisheni, lakini ni udhalili. Nani yuko tayari achukue picha ya baba yake amevaa boxer aiweke sitting room, alafu anamwambia mnamwona babu yenu huyo? Ndio babu yenu kavaa boxer. Mnasemaje? Asalala aka.
Haiwezekani, ni udhalili. Kama picha ya Mtume Adam alayhi salam, si mnazijua picha ya Mtume Adam na mama Hawa, wapo uchi, wameweka sehemu za utupu wao, wameweka majani. Nani aliwapiga picha akawaona walikuwa vile? Kule ni uhuni, ni picha za kishenzi, hazifai kwa mitume wa Mwenyezi Mungu. Nasema natumia lugha ya kishenzi, si picha za kununua. Kama mtu amekosa riski kwa sababu hiyo akafanya kazi nyingine, lakini si kufanya kazi kupata riski mgongoni mwa kumdhalilisha mtume wa Mungu. Hili halipo. Mmenielewa? Sio picha za kununua. Unamdhalilisha mtume, amempanda Buraq mwenye lipstick. Soma vitabu vyote, hakuna mwanachuoni aliyeeleza Buraq alikuwa na lipstick. Na kuulizeni, ana lipstick hana? Na ana wanja na macho ya kuvutia, alafu huku nyuma ana chogo la haria kama nini Vanguard. Ni kumdhalilisha mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa sio Buraq huyo. Sasa anasema ni daba, ni mnyama ambaye mtume alikwenda naye maa Jibril, alikwenda pamoja na Jibril min albaiti alharam, kutoka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu, fi Makkata, iliyopo katika Makka, ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti wa Aqsa, khilal juz'in min al-layl, sehemu ya usiku, kwenda na usiku na kurudi, na akarudi usiku ule ule Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio maana ya Isra. Miraj fi lugha, neno miraj katika lugha wanasema ala wazni mif'al, limechukuliwa kutokana na neno uruji, min al-uruj. Wal uruji maanahu, uruji ni nini? Huwa suudu, ni kupanda. Kwa mfano ukisimama hapa ukawa unapanda mwenyewe bila kitu chochote kwenda juu, ile inaitwa ni suud. Ama kupanda kwa kutumia ngazi, ama kwa kutumia nini hizi lift. Ndio maana hata lift kwa Kiarabu zinaitwa mas'adu, zinaitwa mas'adu. Wal aslu min araja ya'ruju, min araja ya'ruju idha sa'ada. Wal mi'raju, miraju ni nini? Huwa durju au sulam, ni ngazi, alladhi yus'adu bihi au saida bihi an-nabiy ala ila samaa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda. Isra ni safari alianza Maka kwenda mpaka Aqsa, kwa sababu alikwenda usiku na akarudi usiku. Na Miraj ni Mtume sallallahu alaihi wasallama kupanda safari yake kutoka pale Aqsa sasa kwenda juu. Lakini ule msikiti unaitwa Masjidul Aqsa, msikiti wa mbali. Kwa nini? Kwa wale ambao mmesoma Barazanji, kama bado mnakumbuka, katika nasaba ya Mtume sema wasummiya biqusayla taqasihi fi biladi Qudaata alqasiya, ameitwa Qusay, mmoja katika babu zake Mtume ameitwa Qusay litaqasi, kwa sababu alirowea fi biladi Qudaa, katika miji ya Qudaa, katika biashara yake mzunguko. Alipofika Qudaa akakaa muda mrefu, akampata binti wa Kiqudaa, akasema huu mzigo mimi nauchukua, akaoa, akapotelea huko huko. Kama kuna watu wengine vile vile wakifika Mtwara hawarudi tena. Maana watu wa Mtwara wenyewe wanasema sio Mtwara, ile ni mutahara. Ala kuli hali, twende. Kama kuna wengine wakioa Tanga, wakishaingia Tanga kurudi majaliwa, na ukiingia Mombasa, Mombasa raha, na ukitoka Kigoma Manyema kuja hapa mwenyewe utampa nyumba Manyema, na nyuma mlitoa. Sasa Qudaa, fi biladi Qudaa, moja katika babu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasummiya biqusay litaqasihi, kwa sababu alikaa mbali na Maka. Kuna watu wengine wakisikia nimesoma Maulid tayari, huyu bwana kapinda kapinda, nimepinda nimenyoka, it's not your business. Sawa, uniingizi peponi, uniingizi motoni. Mwenye uwezo huo ni nani? Na matendo yangu. Lakini inapofika pahala unataka kurejea kitu kitaalamu, kiilmu, lazima urejee. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, katika kwenda kwake, nimerejea kitabu Ala Ala sahibiha afdalu salatu wassalam. Mwandishi ni Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri. Al-Mubarakfuri anasema al-Isra'u wal Miraj, safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya usiku kutoka Maka kwenda Aqsa, wal Miraj kutoka Aqsa na kwenda mbinguni. Asema bainama nabiyu yamurru bihadhihi almarhala, katika kipindi ambacho Mtume alikuwa anapita katika wakati mgumu wa kazi ya dawa, wa akhadhati ad-da'watu tashuqqu tariqan baina an-najah, ikaanza kazi dawa kuanza kupasua njia ya mafanikio, wal-ittihad, yani huku anafanikiwa na huku mtume anasumbuliwa. Wa badaat nujumu al-amal tatalammah fi afaqin ba'ida, zikaanza kuonekana nyota, ishara kwamba sasa Uislamu unazidi kueleweka na kuenea. Waqa hadithu al-Isra wal Miraj, ndiyo likatokea tukio la Isra na Miraj. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi kizito sana ndiyo likatokea hili tukio. Ni tukio ambalo kabla yake ilikuwa ni sababu ya baadhi ya masahaba kuondoka Maka, kuhama kwao, wakaenda Habasha ambapo ni Ethiopia hapo. Sasa Sheikh Mubarakfuri hafidhahullah anasema wakhtalafa fi ta'yini zamanihi ala aqwal, ama wakhtalifa fi ta'yini zamanihi ala aqwal. Nisikilize vizuri sana, wanachuoni kiilmu, kitaalamu, mimi nazungumza walivyosema wanachuoni. Akiingia mtu kubisha, kunifanyia radi, kunisema, shauri yake, maana ni dunia ya kudokoana hii, sawa. Sasa ninazungumza yale ambayo nimeyasoma na ninayasoma. Anasema wanachuoni wametofautiana kwamba Isra wal Miraj ilitokea mwaka gani, mwezi gani? Sikiliza hizo, zipo kauli ngapi? Zipo kauli sita. Sheikh Mubarakfuri akasema faqila alqaulu alawwal kana alisra'u, kwamba Isra ilitokea fi sanati allati akramahu Allahu fiha bin-nubuwa, kwamba Isra imetokea katika mwaka ule ule ambao mtume alipewa utume na Mwenyezi Mungu. Rai hii akasema wakhtarahu at-Tabari, Abu Ja'far at-Tabari. Rai hii ni ya Imamu at-Tabari, Abu Ja'far at-Tabari rahimahullah. Hiyo ndio rai ya Abu Ja'far at-Tabari kwamba tukio la Isra lilikuwa katika mwaka ambao mtume alipewa nini? Utume. Kauli ya pili, waqila kana ba'da al-mab'athi bi 5 sinin, kwamba Isra ilitokea baada ya mtume kupewa utume kwa miaka 5. Akasema rajaha dhalika an-Nawawi wal-Qurtubi, Imamu an-Nawawi Abu Zakaria na Imamu al-Qurtubi rahimahumullah, wao wakasema hii ndiyo ra'yu rajih, wakarajihisha hiyo. Kauli ya tatu kwamba Isra ilitokea mwaka gani na tarehe gani na mwezi gani. Kauli ya tatu, kana lailatu sabi wal 20, ilikuwa ni usiku wa tarehe 27 min shahri Rajab, katika mwezi wa Rajab, sanat ashira min an-nubuwa, ilikuwa ni mwaka wa 10 tangu mtume alipokuwa amepewa utume. Ilikuwa tarehe 27, kwa ina maana ni 26 kuamkia 27, mwezi kama huu wa Rajab, mwaka wa 10 ambao mtume alikuwa ametimiza miaka 10 tangu alipokuwa ameteremshiwa nini? Qur'an. Tumeelewana ndugu zangu? Hiyo ni kauli ya ngapi? Ya tatu. Waqila, kauli nyingine ya nne, kabla alhijrati bi 16 shahran, kwamba tukio la Isra lilitokea kabla ya mtume kuhama kwa miezi 16. Qala Mubarakfuri hafidhahullah, akasema ai fi Ramadan, ilikuwa katika mwezi wa Ramadhan mwaka wa 12 minan nubuwa, tangu mtume alipokuwa amepewa utume. Alqaulu alkhamis, kauli ya tano, akasema kabla alhijra bisanatin wa shahrain, tukio la Isra na Miraj lilitokea kabla ya mtume kuhama kwa mwaka mmoja na miezi miwili. Ai fil Muharram, lilitokea katika mwezi wa Muharram mwaka wa 13 wa kupewa utume sallallahu alayhi wasallam. Kauli ya mwisho akasema kabla alhijrati bisana, tukio la Isra limetokea kabla ya mtume sallallahu alayhi wasallama kuhama kwa mwaka Ai fi Rabiul Awwal, katika mwezi wa mfungo sita mwaka wa 13 minan nabuwa, tangu mtume alipokuwa amepewa utume. Sasa hapa ndipo ambapo, lakini kauli ambayo wengi wamekwenda nayo wanasema ni mwaka wa 10 tarehe 27 katika mwezi wa Rajab. Sasa baada ya hapo sasa uchambuzi angalau kwa muhtasari, wanachuoni wanasema nini kuhusu hili tukio baada ya pale mtume ilikuwaje? Anasema Mubarakfuri hafidhahullah, warawa a'immatu alhadith tafasila hadhihi alwaqa, wanachuoni wa hadithi wamesimulia ufafanuzi wa hili tukio. Wa fima yali, katika maelezo yafuatayo tunawapa muhtasari biijaz. Akasema qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema usriya bi rasulillah, mtume alipelekwa Isra, yani alipelekwa mpaka Aqsa, mpaka mbinguni, bijasadihi ala sahih, alikwenda kwa mwili wake, na maana alikwenda akiwa hai, hajalala, ana akili timamu na anajua kila kitu. Minal masjidil haram, kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka, ila baitil muqaddas, mpaka nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu, rakiban ala alburaq, hali ya kuwa amempanda Buraq, suhbata Jibril alayhi salatu wassalam, hali ya kuwa ameambatana na Jibril akiwa mwenyeji wake. Fanazala hunaka, akafika kule Aqsa. Wasalla bil anbiyai imaman, akawasalisha mitume. Warabata alburaqu, na mtume akamfunga yule Buraq bihalqati babil masjid, kwenye mnyororo ama kwenye cheni ya mlango wa msikitini. Pale alipomfunga mtume panaitwa Babul Maghribi au Alhaitul Maghribi, ukuta wa upande wa magharibi. Ndugu zangu, niwaambieni kitu hamjaona, lakini mimi nimekwenda nimeona. Ukienda Aqsa, hawa mnawasikia Mayahudi hawaingii mle ndani. Maanake nimekwenda, lakini macho yangu vile vile yalikuwa yananituma nifanye umbea. Hivi kwa mfano hapa tulipo hapa, nani daktari gani duniani bingwa alete mashine aje aweke kwenye nafsi zetu, atajua tuna nini, nini tunachofikiria. Kuna mwenye kujua hilo? Anayejua ni nani? Allah. Anayejua ni Allah. Bas, ukienda katika Masjid Umar, pale ambapo Umar wakati wa khilafa yake, ni tukio kubwa, alipokuwa anaichukua Falastini kutoka mikononi kwa wasiokuwa Waislamu, Umar aliambiwa njoo tukukabidhi Masjidul Aqsa ndani ya kanisa. Akamwambia mimi Muislamu, kanisani siingii na sintoingia. Midhali tumesha watawala nyinyi, naomba tukabidhiane hapa nje. Wale jamaa wakatoka kanisani wakakabidhiana nje. Pale Umar alipokabidhiana nao uongozi wa ule msikiti wa Aqsa, pamejengwa msikiti unaitwa Masjid Umar. Upo ule msikiti, tumekwenda tukapata tahiyatul masjid. Ukisimama pale Masjid Umar unatazama kwa chini, unatazama kwa chini, kuna ukuta. Ule ukuta umezunguka Masjidul Aqsa. Huku chini ndipo Mayahudi wanafanya ibada zao. Kuna sehemu kama kuna vijitundu, kama vijitundu vidogo vidogo, kama ukubwa wake kama vile sehemu ambayo imetolewa nini, switch. Kushuka kule hatukuweza kushuka kwa sababu kama umevaa kanzu ama kofia upiti mwanangu, ukipita kule unajua bifu hilo. Kwa hiyo tubakieje? Kwa hiyo pale utawakuta wanaweka vijikaratasi vyao, yani ni sehemu ya ibada yao. Utawakuta wako namna hii tu, wao wanafanya hivi bas. I don't know, wanazungumza lugha wenyewe wanaijua ni lugha yao, ni lugha gani Allahu aalam. Lakini mnapokuwa mnaingia msikitini huku, unaingia khamsa salawati na huzuiliwi. Naeleza mambo ambayo nimeyaona. Manake Masjidul Aqsa, ukuta wa Aqsa huu hapa pembeni kuna kaburi la masahaba wawili ambao tumewahi kufika, Shaddad ibn Aus na Saad ibn na sahaba mmoja nimemsahau, Shaddad ibn Aus huyu namkumbuka.
Wapo masahaba wawili, makaburi yao yamewekwa alama pale, wamezikwa opposite na mlango Babu Salam. Babu Salam ambapo zamani miaka kama 900 au miaka 800 iliyopita kulikuwepo pale Babu Salam. Kwa matukio mengi yaliyotokea pale, ule mlango hatimaye ukafungwa. Pale walipozikwa wale masahaba panaitwa Makbaratu Rahma. Kuna makaburi mengi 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 sana ya Waislamu, makaburi mengi mno. Tukatoka hapo ndio tukaenda nyumbani kwa Mama Mariam alikozaliwa. Kufika pale tumekuta mlango umefungwa. Ule mlango nadhani una zaidi ya miaka sijui 2000 sijui na ngapi, maanake pale pana vumbi, ule mlango haufunguliwi, lakini pameandikwa nyumbani kwao Mariam alikozaliwa. Sasa anasema huyu Mubarakfuri, anasema, anaeleza Sheikh huyu Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema sasa baada ya kuwa sasa wanapanda, thumma urija bihi tilka al-laila, kisha Jibril akapanda naye ule usiku, min Bait al-Maqdis, kutoka pale Bait al-Maqdis ila samai dunia, mpaka wakafika katika mbingu ya kwanza. Wameanza safari. Walipofika kule, fastaftaha lahu Jibril, Jibril akambishia hodi. Jibril akambishia hodi. Tunapata fundisho gani? Hata kama unakwenda nyumbani kwako ni kwako, lazima ubishe hodi. Usije ukasema nyumbani kwangu, fungua, fungua. Jibril ni kiongozi wa malaika mkubwa, anajulikana. Maana yake ni kwamba kila malaika amepewa jukumu lake. Jibril akabisha hodi, fafutiha lahu, akafunguliwa. Riwaya nyingine aliulizwa, man anta? Akaambia Jibril, mimi ni Jibril. Man maaka, huyo ulionaye ni nani? Akaambia Muhammad na Muhammad. Au qad du'iya hunak au qad udhina lahu, je, ameitwa huku? Akaambia naam. Alipofunguliwa mlango Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ni maelezo ya Ibn al-Qayyim, faraa hunaka Adam abal bashar, kule ndiko alikwenda kumuona Adam, yupo katika mbingu ya kwanza. Hawa mitume aliyowaswalisha hapa Mtume hawakutajwa majina kwamba ni nani na nani na nani, lakini baada ya kutoka pale amefika mbingu ya kwanza akamkuta Adam alayhi salam, fasallama alayhi, akamwambia mzee Adam assalamu alaykum, farahaba bihi. Adam akamwambia karibu, waradda alayhi salama, akamwambia wa alaykum salam, wa aqarra binubuwatihi, akaambia nakubali kwamba kweli wewe ni mtume wa Mungu.